Kwa majina mimi naitwa Amos John, mimi ni mkaaji wa Isiolo hapa hivi Checheles. Mimi maoni yangu ni kulingana na Mr. President vyenye alihutubia jana jioni. Wale wataweza fanya dhuluma kwa biashara za watu ama hata kuiba vitu za watu kwa maandamano, washutiwe miguu, lakini wasiuawe. Sasa ndio kwa maoni yangu mimi nasema sinki mimi haifai kushutiwa, ni washikwe, wachukuliwe hatua, wapelekwe kotini, wagharamikie yale madhara wanayoyafanya, lakini kushoot haitafanya poa. Juu hapo unaweza pata hata wale wenye kuua sasa, hapo ndo wako na advantage, kimimi. Sasa ni washikwe, wapelekwe kotini, wahukumiwe wakiwa na afya, ndio wagharamikie zile vitu zimeharibika ama zile wameharibu. Lakini kushutiwa hapo sioni mimi ikifurahisha na ikileta shangwe kwa wananchi, juu wengi wataweza kufa, wengi wataweza umia sana.
Kwani makarao, kwani sanse kazi yako ni kutumada tu kwa street? President mlisema aje jana? Vijana watamadwa, ati wapigwe risasi. Sasa ya kazi gani? Si mtushike, atupelekwe kotini, haki ipatikane. Jaji ndo kotini iko, kwani kotini ni keja? Aye, ya pili ni gani? Sasa si vijana wa stage tunaomba kitu moja, tuwekeni tu shade ifikie national, yani msee yote ule kwa county, mtuwekee tu shade, tuache kuhang hivi mbele ya gate ya OC, at least mtujengee place yetu.
Hakuna haja ya kupiga risasi, afadhali washikwe wapelekwe station, wachukuliwe hatua, wapelekwe kotini, koti ichukue sheria. Hakuna haja ya kupigwa risasi. Kupigwa risasi afadhali uende huko Mogadishu mpigane.
Kwa majina naitwa Gaza ama kupenda Kakos. Mimi nafanya bodaboda tao. Nataka kuongelea tu security. Nataka kuambia serikali hiyo decision make si nzuri ya kushoot kwa mguu, mtu aende hospitali, kotini hapana. Sisi vijana sasa tufai kumadwa. Mkitumada ni kama mna minus kura na bado kesho mtatuhitaji manze. Yeah? Mtatuhitaji. Bado tunapigia kampeni. Ya, msione tu nyinyi peke yake ndo mnahitajika, pia sisi tunahitajika side zingine. Yeah? Kwa hivyo msitu minus, mtuone huruma. Pia sisi ni watoto kama nyinyi, tuko na life kama nyinyi na tunataka maisha hata si tulee kesho pia tutakuwa bado mafadhe kesho, tutakuwa na watoto wetu. Sasa mnafaa kutusikiza, mkae na wakubwa wetu chini, wakuja tuongeleshe.